Ni asubuhi ingine njema, uwezo wa Mwenyezi Mungu katulinda, katuhifadhi, katuwezesha, tumekutana tena na tunataka kuendelea katika mafundisho yetu. I think leo ni part 4. Yale tutawezeshwa kufika, tutashukuru. Kama tutamaliza pia tutashukuru, lakini kabla hatujaendelea, wacha tukamshukuru Mwenyezi Mungu na tukamkabidhi shughuli hii atuongoze, na yeye ndo mwalimu. Tuamini. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema ni asante asubuhi ya leo kwa wema na fadhili zako. Umetulinda usiku wote Jehova, umetulinda na majanga mengi Baba, tunayajua na tusiyajua, hadi tukajipata asubuhi ya leo tukiwa jinsi tulivyo. Hatuna budi la kusema ni asante, kwa kuwa tunajua sio kwa wema wetu, sio kwa utakatifu wetu, na ni kwa kuridhia kwako Mungu wetu na huruma zako. Baba wewe ni mwema, Baba wewe ni Mungu, na tutazidi kukuabudu. Mungu wetu Baba, asubuhi ya leo tunajikabidhi kwako katika shughuli zote ambazo tunaenda kuzifanya. Tunakuomba Baba ukazifanikishe Baba. Wewe ndio mfanikishaji wa yote, wewe ndio mwezesha wa yote Jehova. Sisi wanadamu bila wewe hakuna lolote tunaloweza kulitenda Baba. Basi hata siku ya leo tunapoanza kufundishana neno lako Baba, tunakuomba ukaanze nasi katikati hadi mwisho, katupatie masikio ya rohoni Baba ya kuelewa neno lako Jehova, katufungulie Baba roho ya understanding ya kuelewa, ili tukaweze kuelewa neno lako, na sio tu kulielewa, bali tukaliweke katika matendo, tukalifanyie kazi, ili tukaweze kukuona wewe Baba katika maisha yetu. Hakika tunataka kukutumikia, hakika tunataka uwepo wako tukulete katika hii dunia Jehova, ila hatuwezi kuleta uwepo wako bila kufuata njia zako Jehova. Hizo njia zako Baba ndo tunakuomba wewe ukatupatie kuwezesha, maana hata wewe mwenyewe ulisema sio sisi tunakupenda, sio sisi tunaweza, bali wewe unaitutia nguvu kuwezeshwa Jehova. Baba, katusaidie, katuwezeshe, katuimarishe, katusimamishe, ili tukaweze kufanikiwa katika dunia hii, tukaweze kuleta uwepo wako Jehova. Na ile siku tutafanikiwa Baba, tusaidie tusisahau mahali tulikotoka, tushikilie katika maisha yetu yote Jehova, sisi na jamii zetu. Wewe ni Mungu na milele utabaki kwa Mungu, utukuzwe, uinuliwe kwa kuwa unastahili, na katika jina safi la Mwana Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. Na basi tutaendelea na yale mafundisho yetu pesa na ngono ya iko na mambo mengi tu, iko na mambo mengi ambayo yako tied na katika kufanikiwa kwetu katika hii dunia. Haya mambo lazima tuyaweke makini, tuyachukulie kwa umakini, tuyachukulie kwa uzito, na sio swala jepesi hili. Unajua, maybe mtu ambaye amejicontrol, mtu ambaye ako na bibi yake mmoja na anajua Mungu, kwake ni pattern fulani ameitengeneza, lakini kwa wengi wanaanguka, wengi sana. Hata kwa makanisani wanaanguka, huko makanisani wanakatiana huko huko, wanaanguka huko, wanafanya vituko huko huko tu, wako katika madhabahu, wengine hata wengine ni wahubiri na bado hili swala linakula. Sasa ni swala very sensitive, very sensitive. Sasa nikasema wacha nilizamie katika research, nisome mavitabu na niunganishe research, nikuje na ndugu zangu tufundishane. Hivyo basi jana tulisoma mahali tulikuwa tumefika subtitle Wrong Sex Hearts, tukasoma hiyo part yote, na leo nataka tuendelee Impossible Standards, ama nita recap kidogo alafu ndo nikuje tuendelee hapo Impossible Standard. Cultivate a great relationship with your wife. Hiyo ilikuwa ile wrong sex heart subtitle. Ikaendelea lakini hii ni ya jana. Cultivate a great relationship with your wife and enjoy great and safe sex with her. Bibi. Do not distribute your strength to people out there. Warning. Your deeds will enslave you. Ile siku utaanguka na huyo secretary, ile siku utaanguka na kale kamrembo kokote tu, ushakuwa mtumwa. Juu the moment unafanya hiki kitendo na huyo mtu unakuwaga weak automatic. Kama ulisha drift ya kwanza, uko na possibility ya pili na ya tatu kutokea tena, na vikiendelea kutokea hivi sasa ndio vinakuangusha from your greatness, na unaambiwa hata usikaribie huko, toroka kabisa. I think ni proverb. Usiende mwanangu, hiyo kisima wanasema mwalani shimo refu. Mungu akuokoe na wanawake kama hao. Hiyo proverb I think.
Wanasema usiende hata usiwahi karibia. My son, pay attention to my wisdom, listen careful to my wise counsel. Then you will show discernment and your lips will express what you have learned. For the lips of an immoral woman are as sweet as honey, and her mouth is smoother than oil. But in the end she is bitter as poison, as dangerous as a double-edged sword. Her feet go down to death. Her step leads straight to grave, for she cares nothing about the path to life. She staggers down a crooked trail and don't realize it. So now, my son, listen to me. Never stray from what I am about to say. Stay away from her. Don't go near the door of her house. If you do, you will lose your honor and you lose to merciless people and all that all you have achieved. Hiyo ni Proverbs 5, 1 mpaka 8, but the whole chapter inazidi kukuelezea. The moment unaenda huko, they don't care about you. Muuzaga bidhaa zangu. Sasa nakutana naga nao, wewe umeoa? Kitu ya kwanza naambia yeye, hata niko na bibi hapa, nimevaa kwa ring na kwa moyo. Niko naye 24/7. You ni pesa wanaitaka from you, not you. So atakupea mautamu mwanzo popote majamaa. Mwenye na oh I love you, oh nimekumiss, oh hizo ni trap. Wanacheza na your ego. Wakishaiangusha you are next. Then trapped. Then utaanza kuspend huko tu. So ikisema cultivate a great relationship with your wife and enjoy great and safe sex with her. Hapo pekee. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu alipanga. Otherwise ni kudunda. Lack of discipline leads to death. History yote inatakaga discipline. You need to know where you belong. Kumbuka nikifunza hapa about loyalty. You belong to your wife and your kids and your church. Mambo ya ngono only and only bibi. Hiyo that's the only way success itapatikana na greatness. Failure to eat. Nikisema lengo ni moja, kufaulu katika njia za Mwenyezi Mungu. Ukianguka hapo huko juu endi. Death of love, death of relationship, and sometimes physical death. Lack of discipline leads to death, death of love, death of relationship, and sometimes physical death. Mahusiano mengi yamekufa, ndoa mingi zimevunjika, watu wengi wamekufa kwa sababu ya hii swala. Hii swala sio jokes. Sijakuja hapa kukuentertain ama kuongeza content kwa YouTube. Siko katika hiyo biashara. Uko biashara ya Mwenyezi Mungu. Fundisha watu neno la Mwenyezi Mungu ili tukaweze kufaulu. Mimi lengo langu tukafaulu, nione nchi yetu ikiprosper. But bila hizi discipline, hiyo ni story za jaba, haitaimake. Ni shetani hayuko jokes. Na Mwenyezi Mungu alisema neno lake ni moja, neno litasimama, yote yatapita, but neno la Mwenyezi Mungu lazima lisimame. So ni wewe ufate neno la Mwenyezi Mungu ufaulu. Katae, ni wewe unaumia. God has nothing to lose. Has nothing to lose. Anaishi katika umilele, si ndio tunaishi kwa time. Haya, don't be led astray by your folly. Remember, nothing is hidden. God is always watching. This was for yesterday. Twende. Impossible standards. Is God mean? Ndio nimeanza. I don't think so. But tuendelee. Ni swali. It was a rhetorical question. It is not about God. Wacha tukuje kidogo hapa. Is God mean? Yani ina maana ati tunaona wasichana wengi warembo mwingi, lakini Mungu amekutengenezea mmoja tu. Ninauliza, Mungu ni binafsi, yani as in atengezao wote, lakini ati mimi niko tu na kamoja tu. Jamaa akazidi akasema it's not about God. Si kwa sababu ya Mungu. It's about you. I mean you and me and you. Sisi wanaume sasa. It's about you. Boundaries are there to protect, define and guide. Mungu alileta sheria kwa nini? Kukuokoa, kukulinda.
Hiyo mipaka, sio kila mwanamke ni wako, hapana. Umetengenezewa moja, Adamu alitengenezewa wake, kila mtu na wake. Sio ati uende kwa oh, Daudi alikuwa na Solomon alikuwa na thao mzima yote, akina Yakobo sio alikuwa na akina Esau alikuwa na baba baba baba. Isome Biblia kama kuna mahali nakubalisha mbili. Hai. Boundaries are there to protect, define and guide. God guidelines are, I mean, God's guidelines on sex are founded on love and nothing else. Love. Love is kind. Love is patient. Love can wait. Love is not jealousy. But ukijipata uko na hizi vitu jealousy, cravings, hiyo lust sasa, hapo hakuna love. Na foundation ya sex, it's in love. Love, I mean, sex is an expression. And sex is not love. Tafadhali get the difference. Get the difference. Eh? He wants to see you make it. Yeah. God wants to see you make it to your seat of greatness as a man. So he guides you on what is good for you and what will destroy you. Yeah, ni Mungu anataka ufaulu. Hata si mambo ya baraka sasa hapo. It's God who wanted you to prosper, to succeed, to have that, to achieve your goal. Ambapo lengo ni kufaulu, uweke pesa, weke utajiri, lete mali, mali pate influence. But the moment unaleta hawa watu watakuangusha. Juu hii pesa hutaiweza kuiweka na hawa watu. Automatic utaitumia, utaisha kwa pesa. You'll be making a lot of money, but in the real sense hakuna kitu unafanya. And ni wengi sana, they have money. But hii tabia, it's a habit. Na hii habit ni mbaya, inakukula, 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 time inasonga, time inasonga, mwisho inaisha. God lives in eternity, anaka time, yeye anaishi kwa milele. Wewe ndio time yako inapotea, inaisha. Ukichukua whole day thinking of, ukichukua siku mzima unafikiri yule mwanamke, alafu utafute pesa umfuate, uende ukaspend nayo hii nguvu na hii time na hii pesa ilikuwa inapaswa ikuje ijenge katika achievement zako, mafanikio yako, lakini leo umedivert hii nguvu, imeenda kwingine. Leo na kesho na kesho kutwa, hii nguvu umewaste, umewaste na imeenda. So what are the boundaries? Sex and sexual boundary belong to two commitment individual in marriage. Whatever is outside there, it's a compromise. It's a compromise. Automatic ni kuanguka. A masculinity, whatever. It goes beyond sex into the intention of the heart. Naenda ya kwanza, ya pili, ya tatu, unapata umenaswa. Sasa utaanza kuona bibi yako hana maana, hana test, huyu wanaume wako maji maji ameboa, siwezi kula sukuma daily baba baba. Wewe jua hivyo venye nani Isaka aliuza his birthright, uzalio wake wa kwanza kwa sababu ya chakula, na ikaenda hivyo hivyo. Jua hata pia ile success yako, ile greatness yako na hako kama mama yako kampango ka kando, hivyo ndio imeenda. Ya, na kuangalia kwa macho hivi nikikwambia hivyo ndio itaenda. Umeshindwa kufunga hiyo zipu, mambo ni mawili, either uifunge ama dream yako ipotelee. Yeah. Chagua moja hapa, kunyoa, kusuka au kunyoa, hivyo in life. You can't have your cake. You can't eat your cake and have it. Yes, uchague moja, utaweka uikule baadaye ama utaikule baadaye hakuna. Yeah. And be not, I mean, man, if you really want to achieve your mission in life, command your body into obedience. Get ruthless and discipline yourself in this area of sex. What do you watch in the movie and on the internet? What do you stare at on the streets? What seeds are you planting? You can't take things casually and expect to make it. Do not take candy at the expense of a meal or your health. Boss. Nikisema shetani amerelease the lustful spirit, zilianzaga huko majuu, huko tunaitaga majuu, miziki ya ngono ngono na miziki ya kiuchiuchi. We call it modernity, tukaintroduce to our society.
Katika jamii zetu. Leo wamama hivyo ndo manguo wanavaa, miziki zetu hivyo ndio ziko sasa za ngono, conversation zetu ni hizo za kucriticize marriage na kucriticize God. Hata mapasta tumewachukulia tu joka hivyo. I don't mean hakuna mapasta wabaya wako, lakini wazuri pia wapo, na neno la Mwenyezi Mungu liko very straight. Lakini hizi vitu tulizileta kwa jamii yetu, mavazi sasa mimi naitaka kiuchiuchi, na sisi akili zetu, our biggest sex organs it's our mind. Tukiona tunatamani, so hii akili yetu lazima ikuwe immune na hizi vitu kwa society, kwa jamii, kwa streets. Sasa inasemaga kitu unaangalia na kuprocess in our mind, inaingia inapanda mbegu, then utaanza kuifikiria na kutamani. Sasa hii kifungu nakuuliza, please, if you really want to achieve your goal or your mission, command your body into obedience. Ukiangalia sio kutamani. Tafadhali, if possible, hata usiangalie. Kichwa iko na hii jicho linapitaga tu pap, lishaona kichwa ishaanza kuprocess, inakuwaga that fast. Na hivyo ndo Mwenyezi Mungu alituumba tuko hivyo fast, tukue rada. But lazima ujue kitu the moment inapita, kwa hiyo akili yako iblock, acha ibaki tu pale kwa kuona. If possible usiangalie. Sisi wanaume tukiona zikitingika automatic utatamani hiyo kitu, it's in us. And the only way inatoka self control, lazima introduce self control, inatoka from the Holy Spirit. Sasa lazima to cultivate the holiness nature, hiyo Holy Spirit ishe ndani yetu ndio tuweze kucontrol. Juu hizi vitu zinaingia hadi makanisani. Hata nikapiga kelele kiasi gani, kuchange kureverse kitu ni very hard, ama hata kama ni possible ita take time. Lazima kwanza nifike huko juu kwa success, niweze kupata influence, na sasa tukuje tuongee hiyo story kwa hizo meetings za gender based violence, tutakuja tuzikae. Yeah. Sasa hapa tuulizane na wao, wanaume wako jela na they can see that, watoto wanabakwa and they can see that, wanaume wadogo wanafanya sodomize, they can see that, wanaonaga ulele, wanaonaga, sio ati hawaoni, wanaonaga mashoga wanaolewa sasa hivi, they are seeing it. Na sasa tuulizane maswali, what next? Na tunawezaje reverse? The only way ya kureverse ni kurudi back to restore settings. Wanawake wabaki place yao, wanaume wabaki place yao, mavazi si wote tuheshimiane. Tutaheal our society, but this is a very long cause. But lazima tutaifanya, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu najua hii kitu tutaileta. Juu dunia ni ya Mungu, si ya shetani. But shetani anajaribu kuchukua control, anaicontrol, akicontrol akili yako, amecontrol your destiny. Akikujaza lust, amecontrol your destiny na anakuangusha. Yesu akasema yeye shetani lengo lake aje aibe, auwe, aharibu. Lakini Yesu alikuja kurestore, kuleta uzima wa milele. Sasa ujue shetani akishaingia, akishakuingisha kwa lust, ni kukuangusha. Ni kukuangusha. Sasa mimi naongea hapa at least ikufikie uelewe. Anyway, tusibeze one place for long, bado tuko na kazi ya kuendelea. Spirituality and sex. Wrong sex hurts God. Yeah. Ukianguka na huyo mtu, hata sio wewe tu, hadi Mungu umemuumiza. Na Mungu akikasirika, kitu atafanya ni kujitoa kwako tu. Akijitoa kwako, anakuachia sasa upambane na shetani. Huyo shetani ni baba wa uongo, umwezi, atakuangusha tu. Wrong sex hurts God. God is not a mean guy who wrote stinking sexual rule but just to frustrate you. He put those rules there as love guidelines. When you break them, you walk away from him. You dull your conscience and ruin your relationship with him. You reject his good purpose and plan for you concerning sex. For you concerning sex. Sex afford an amazing union, physical, emotional, and spiritual. Wrong sexual, sorry. Sex afford an amazing union, physically, emotional, and spiritual. Wrong sex union affects faith and marriage. Hiyo sex inaletaga ule utamu wa ndoa, physicality, emotionality, spirituality. Hizi vitu zote zikikuwa correct, utajipata uko na nguvu ya kupambana na chochote. I think it's Ephesians 6:10 there about.
Ephesians, hii ni waraka wa Paulo kwa nini? Kwa Waefeso 6:10 akisema, "And finally be strong in the Lord and in his mighty power. Put all the armors of God so that you will be able to stand firm against all strategy of the devil. For we are not fighting against flesh and blood enemy, but against evil rules and authority of the unseen world, against mighty power in this dark world, and against evil spirit in the heavenly places. Therefore, put on every piece of God's armor so you will be able to resist the enemy in the time of evil. Then after the battle, you will still be standing firm. Stand on your ground, putting on the belt of truth, and the body of armor of God of righteousness, armor of God of righteousness. For your shoes, put on peace that comes from God, from good news, so that you will be fully prepared. In addition of all of this, hold up on the shield of faith, to stop the fiery arrow of the devil. Put on salvation as the helmet, and take sword of the Spirit, which is the word of God. Pray in spirit at all times and on every occasion. Stay alert and be persistent in your prayer for all believers everywhere." Amen. Kwa nini nimeletea kifungu here? Tunaambiwa hatupigani kwa vita vya mwili na damu, bali kwa vita na principle na principality. Kuko na principality, kuko na marulers, kuko na the devils ambao hatuwaoni, they are in the spirit. Now ikileta mambo ya marriage na spirituality, tunaambiwa katika hizi ama za hizi silaha za vita, itwaje belt, ngozi, itwaje guide, the shield, the hammer, the shoe, the helmet, hizo vitu zote tunaambiwa zina cover on this front side. Nasikia hiyo itwaje the shield, ngao ya ngao inaikuwaga mbele, belt iko mbele, helmet iko mbele, na huko side ya nyuma nani yako? On your back inakuwaga empty. Now kwa marriage, now on your back, bibi yako anakujaga on your back, zinakuja kimgongo mgongo. Sasa wewe uko side ya mbele na bibi yako ako side ya nyuma. Shetani akipiga side ya, ukianguka unaangukia bibi yako, anakupea support. Bibi yako akipigwa akijaribu kurudi anaangukia side. Sasa side ya mbele na mbele ya bibi yako iko protected. Alafu nyinyi wawili mnategemeana. So both sides ziko protected. But kama hauna bibi yako, wakati unaumwa vizuri na life, ujaribu kuanguka, hakuna mtu, umeenda. Na akasema ni spirit zinakuwaga united wakati sasa mnafanya ile tendo. Mungu akasema mwanaume ataacha babake na mamake, ataambatana na mkewe, na wawili watakuwa kitu kimoja ama mwili mmoja. Ile mwili mmoja ni in form of the spirit. Sasa zinalindaga, mimi bibi yangu ananilinda na mimi namlinda. Wakati ako na stress, depression na whatever za job nini, akikuja na mwencourage. Pia mimi napigwa na mapressure huku, tunakuja tuna encourage. Now in such a relationship it is very strong. Shetani hawezi, shetani is crack. Na mara mingi sasa shetani anatumiaga bibi ama huyo bwana kumwattack. Akishaangusha bwana, bibi ako next. Akiangusha bibi, bwana ako next. That's why in marriage hizi vitu ni very spiritual. Nikisema they are very spiritual, sio jokes. Na wewe kusucceed ni yeye. Kwa nini? Spirit zikuwe na nguvu, zikuwe protected. Ujiprotect against these evil powers, principality na rulers. Ziko kwa hii dunia. Na Mungu hanaga shughuli nazo. Anasema shetani akatupwa duniani, anangojea siku zake za kwenda kuchoma. Lakini sasa mwanadamu ambaye Mungu alimleta apingane na kazi za mwanadamu, tulete uwepo wa Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Tusipofuata njia za Mwenyezi Mungu, next ni sisi kuanguka. Shetani ni baba wa uongo, hakuna mtu ashayemweza. Never, never. So it's high time tujue hiyo kitu yote hii. Sex afford an amazing union, physical, emotional and spiritual sex. But the moment in a loose place, hizi vitu physicality, emotional na spirituality ziko break. Zikisha kuwa break bro, prayer life chini, self control chini, pressure ama kukua focus ku pursue your target chini. Next ni umasikini, middle class people, poverty, unemployment, mashida mingi kwa nchi.
Only way, let's build families. Let's build family. Let me tell you, hata kabla kanisa, kabla constitution, kabla government, the first institution God created was a family. Na lengo la Mungu kuleta familia ni nini? Procreation, kuzaa na kulea watoto katika hali za Mwenyezi Mungu, watoto wajue kimungu. That's why the next generation itajua Mungu. Wakijua Mungu, tutapeleka kimungu mbele na mbele na mbele, na taifa letu litabarikiwa. Lazima tukuje katika hii ground na tutasaidia Mwenyezi Mungu kazi. Mwenyezi Mungu ni spirit. Hautakuna mahali utasikia Mungu akihubiri, but Mungu atanitumia nihubiri, nikuhubirie usikie, na pasta mwingine na mwingine hivyo. Na sisi tufanyie kazi neno la Mwenyezi Mungu ndo tulete uwepo wake katika hii dunia. La sivyo, tukiangusha gari, tumeangusha uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sisi tujipange, shetani atumalizie. Mungu has nothing to lose, he lives in eternity. Sisi ndio tuko in time. Maisha yetu inaisha, tunakufa kama maumbwa. Acha nitumie hili word. Nataka ikuume, akili ifunguke. Juu shetani anaga jokes, hata kukujia. Anaga jokes. Tuendelee. Sexual integrity honors God. Breaking sexual boundary dishonors him and defile his temple. Yeah. Paulo akasema mjue kwamba miili yenu ni hekalu ya Mungu, mahali the Holy Spirit anaishi. So utachukuaje mwili wako ukaunganisha na malaya ambao unajua hapo Mungu ndo anaishi? Automatic ukiunganisha mwili wako na malaya, roho ya Mungu inakuondokea tu. Holy Spirit anakuacha tu, utabaki peke yako. Ukibaki peke yako wewe unaitwa empty vessel. So akasema debe tupu. Debe tupu. Kelele kelele mingi tuna wanasema an empty mind is a devil workshop. Hapo ndani kama hakuna Mungu, hakuna venye akili inaweza baki empty. Shetani anakuja sasa na mambo yake, hata kutia uraibu. Utakunywa pombe uchoke baba, utakunywa pombe uchome maini ukufe, utakunywa bangi, hakuna siku utakuwa satisfied. Utatiwa utumwa wa pesa, utatafuta pesa, tutakuona tu uko na bidii, lakini hiyo pesa mali inaenda hata wewe mwenyewe pia hujui. Hizi mauraibu chungana nazo. Haya, his temple. You will not be a respected king with loose loins, a decorated warrior with lack of sexual discipline, a wise mentor who cannot hold back, and a loyal friend who is sexual unfaithful. Nilihubiri hapa, nilikuja fundishaga hapa about the roles of a man. Man as a king, as a mentor, as a friend, as a warrior. Hautapata hizi vitu. Hautapata hizi vitu. The code of honor, hautapata hiyo honor. You will die a loser, ungrateful man. So, unajua mafundisho mengine wanasemaga maisha ni mtihani mgumu. Si ati mgumu hivyo. Yaani ni mtihani wenye unapewa na inaga preparation. Unajikuta kwa maisha. And you must live by the rules za Mwenyezi Mungu ndio uweze kufaulu. Sasa makanisa mengine imekuwa scheme. They don't teach this word. As long hataki kukucrush, juu akikucrush utampea sadaka, anakuogopa kukwambia ukweli. Mimi nakwambia juu sadaka yako sitaki. Yeah. Lengo langu ufaulu. Unajua ukishafaulu, tumefaulu, taifa letu limefaulu. Yeah. That is my intention. But without discipline, kwa hili swala hakunaga success. Tuendelee. Virginity. Waiting is a proof of integrity and a solid basis for trust. Waiting. Please wait for your wife. Be faithful to her. Self-discipline before marriage is an advantage. Sorry, self-discipline in marriage is an advantage. Before marriage is an advantage in marriage. Self-discipline before marriage is an advantage in marriage. Virgins have peace. Virgin have peace. No thoughts of sexual transmitted diseases, pregnancy, guilty, or wrong social foundation. Yeah.
Ukianza kufanya fanya hivi unaanza kukua guilty, utakuwa bondage, unaanza kuogopa, oh, mara niko na ukimwi ama nini, utajikuta na mawasiwasi mingi. But wewe ukiwa abstain unakuwa na peace of mind. Au ogopagi, oh, sijui inaweza kuwa na ukimwi, au ogopagi sijui mimba, au ogopagi hati sijui You just straight, like mimi husemaga mimi nimeoa, natangazaga tu hivyo. Unaga mtu like niko born na yeye pengine hapana, mimi ni wabeti hivyo. Yeah, si ati niende mahali nijifiche, oh mimi sijaoa. Wananiuliza, oh, niko na mtoi, hata niwaonyeshe hivyo. Lakini sasa utakutaga hawa watu wanajificha ficha, hataki kuonekana mtu wake, sijui nini nini. Boss, kitu na hide. God is watching. God is watching. Haya, waiting for, I mean, waiting is for brave. I believe real men are strong enough to wait until marriage and stick to sex within marriage after they say their vows. Sexual perversion. Hii perversion sasa ndio we. Mungu tu atokee. Men are trapped in various sexual misadventures. That's, I mean, misadventures that we have allowed the gift to be perfected, and we are paying heavily for it. Perversion imeingia. Ukiona ulele, ukiona ushoga, ukiona watu wanalala na wanyama, ni perversion. Tuliacha kidogo ikaingia, then ikatake control. Nakwambia shetani anaga jokes. Itaingia tu kidogo. Akujaze sasa mapornography, uanze kuwatch maporno, uanze kuangalia hii mawanyama, mtu analala na nyoka. Niliona kwa mpaka I was like Jesus. Dunia ni kuisha inaisha. Vitu zingine ni shetani anaga jokes. Na wakisema wewe ukihubiri hivyo sijui utalose, lazima tuhubiri juu shetani anaga jokes. Kwani miziki ya ngono si inaimbwa? Conversations za kucriticize ladies wanaongea. Hawafichi tena. Hawafichi tena. Kwa miziki hakuna ile kuficha ficha, ni live. So mbona sisi wahubiri tuogope? Wakikuja live tunakuja nao live. Popote watashuka na sisi tutashuka huko tuokoe watu wetu juu hawa ni watu wa Mungu haki. Wanajazwa, wanatakiwa wakiwa wadogo. Mtu ako grade 2, grade 3, already shetani ashaanza kumnasa. Na wanaletaga hizi vitu mpaka kwa vitabu. Ina wa CBC inaonaga wanaletaga stories za marriage, same gender marriages katika vitabu. Endeni muangalie. You think the devil is joking with us? Hayuko jokes. Internet ziko. Wanaonaga tu wanaume kwa wanaume wanakisiana tena kwa public, tena kanisani. So hii ni ushetani na lazima tuongee. Juu tusipoongea wataanguka. Watoto wetu wakiona hivyo. Mtoto ako very innocent, hajui ku differentiate hizi vitu, the right and wrong. Na akiona ataanza kutamani, ataenda ku practice. Then hiyo kidogo ku practice anakuwa trapped huko. Nakuta katoto very innocent anakwambia mimi like sitaki wanawake, mimi nataka wanaume. Unashindwa, katoto kadogo kama wewe, hata kitu ulionea wapi? That's how serious the devil is. Na ni perversion. Na hizo ma internet. Hapo it's good. Tunaweza tu, kama sina tumia internet ikufikie. But pia internet shetani ataitumia akufikie. So lazima kwanza tukuje tutatumia hii internet tukufikia. Siendelea hapa last. It's a craving for the forbidden. Hiyo last sasa. Tamaa. It's a craving for the forbidden. A demand for satisfaction. Lust will send many men to masturbation as a way of release. A friend of mine feel his lust through girls watching. He loves to stare at women's breast, thigh, and behind. Fleeting has become a common disease among men. A fleet man is quick to compliment ladies with sexual overtone. When a man takes this road, he cheapens his words and delights the understanding of love in his mind. Fleeting rarely stop at that. It usually leads to more. The mind is a sexual organ. I think nishaongea sana hii. We can imagine lots of things in our mind as men. You can have mental sex with your colleague right in the office or with the worship leader at the church. Umesikia kitu penye wanaume tunakuaga? Our biggest sex organ is our mind.
Na ukianzaga hiyo lust, lust ni kale ka craving, unatakaga kukula hiyo kitu, unatakaga kuanguka nayo, unatakaga hiyo hiyo demand. Alafu utajikuta tu uko haraka, kumbe uko smart, unakaa sexy, uko fit, sijui nini nini, hizi maongezi na mademu hizi baba, kichwa yako ikianza kuongea, ujue itaachaga hapo, itaendelea kuprocess. Umejikuta kwa machat, umejikuta tu kwa DM yake, oh hi, ni aje fiti, oh tunaweza hivyo, haitaishiaga hapo baba, haitaishiaga hapo baba. Sasa kichwa yetu venye iko programmed huko ndani, na hii kitu venye iko ndani Mwenyezi Mungu aliumba ndio tuendeleshe continuity ya life. So lazima tu control hii continuity ya life where? Kwa marriage, sio kwa kila mtu. Yeah, sisi si wanyama ati kuku inatokana na huyu ng'ombe na hii na dogi na yoyote. Hapana. Mungu akituambia sisi tumepewa dominion ya kuwa control, alitupia some certain power ndio tuweze kurun hii story. Haya, casual sex. Some of us struggle with the one night stand mentality. Yeah. Siku hizi unajua iko hivyo. Hata kwa mitandao sahi. Ati oh, it's a secret. Sasa like unaingia, siwezi sema hiyo website hapo, but ziko. Unaingia kwa hizo website, kuna kamtu hapo hivyo, unachukua namba, unalipa one side, we enda, hatujai kutana, hatujai kutana tena hivyo hivyo. Pause, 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 pause. God is watching. Nafanya yote tu lakini haya. You look out for girls for a purely sexual exercise. No friendship whatsoever. Sex and relationship are two different things. It starts with sleeping with a girlfriend. It deteriorates to random women from work, the neighborhood, or even the supermarket. Casual sex may lead to group sex, prostitution, sex addiction, and other perverse way of satisfaction. Hii wazazi msikie, kuna kuwaga na sex party. Yeah. Ati ma house party wanaenda kukunywa mangoma nini. Kwa hiyo ni nini? Mademu anakuja huko kiuchi uchi, wamekunywa, wamelala. Hey, boss. This is how serious the devil is. Na anaka jokes na sisi. Anaka jokes. Hii perversion iko. Mademu wanatumua do. Na place ingine kwa nasikiaga South Sea huko. Huko sasa wanaitaga madume 25,000 ukienda huko ukitumika vibaya. Sasa venye watu wanapendaga pesa, wako radhi wakakazi hizi. Hey Jesus, it is worse. It is worse. And we must discuss them. Of course, this is the only way. Tukiongea at least tutaokoa. Making out happen in streets, in cars, in cinema halls, in the office, in the bathroom, in elevator, and at the parks. Making out involves intense kissing, touching under the clothes, folding, oral sex. It is foreplay without sex. Yeah, ikudarana darana. Tumeenda club, uko kwa gari umehug. Hey, ya kuhug. Umegusa, umeshikilia, mwanaume ameshika mzuri hapo anasikia fiti. It is making out. Uko na hug ya Christ na kuna hug ile ingine. Mwanaume na kichwa yake hawezi jua ni nini anafikiria baba. Huwezi jua. Ameona ya moyo ni mingi. Unaweza dhani wewe anakuchukulia tu innocent but yako dunia yake. Making out steal the glory out of kiss. Boss, hatuna kiss kila mtu. Hatu hey, hey, haya. Attach and a friction of body. It reduces everything to reduce it. It reduces everything to release. It is a raw deal and a curse to true love. Ni dareni dareni tu. Umehug, umekiss, umetap, anahitaji ile hiyo hiyo sijui double tap. Nimesahau lakini anyway, wacha tufikie hapo for today. Next ni pornography. I believe tutamalizaga. But mbarikiwe sana, tukutane in the next episode. Ushinde vyema.